Naam, ndugu mtazamaji wa Zahmid TV, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu tena katika kipindi cha visa vyetu, na leo tutaangalia kisa kimoja cha bwana mmoja ambaye aliua watu 99, lakini baada ya kuua watu 99 akaamua kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala ili apate radhi za Allah subhanahu wa ta'ala. Ungana na mimi ndugu yako Abdul Aziz Hilal mwanzo mpaka mwisho wa kipindi hiki ili kupata mafunzo au historia fupi ya bwana huyu aliyeua watu 99.
Zahmid TV.
Naam, katika mji mmoja kulikuwa na bwana ambaye alikuwa ni jasiri sana. Bwana huyu alikuwa ni katili sana. Bwana huyu alikuwa anapenda sana kumfanyia hukumu kila yule ambaye aliyemkosea. Hukumu yake ilikuwa ni moja tu, mtu akimkosea bila kuangalia rika lake, jinsia yake, wala kuangalia heshima na hadhi yake, yule mtu aliamua kuchukua sheria mkononi na kumuua moja kwa moja. Hii ndiyo hukumu ambayo alikuwa akiitoa bwana huyu. Bwana huyu alikuwa ni jasiri sana, alikuwa na nguvu, ikafikia kipindi jamii nzima inayomzunguka ikawa inamuogopa, kwa sababu mtu ukienda kumkosea kwa bahati mbaya, kwa makusudi, yeye hukumu yake ni moja tu, anakuua. Lakini kwa sababu alikuwa na nguvu sana na alikuwa anaogopwa, basi hakuna ambaye alikuwa akimvunjia heshima. Kila anapopita watu walikuwa akimheshimu. Anaweza akafanya jambo, lakini hakuna wa kumkataza kwa sababu ana nguvu, na ukimchokoza, ukimfanyia vibaya, alikuwa anakuua. Tabia hii ya huyu bwana iliendelea mpaka ikavuka mipaka. Alianza kuua watu mmoja, wawili, mpaka ikafikia kipindi wakafika watu 99. Lakini kama ilivyokuwa kawaida ya mwanadamu yoyote, huwa anasahau, lakini pia vile vile huwa anakumbuka. Ilipofika idadi ya watu 99, bwana huyu aliamua kurejea kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Alikaa chini akajifikiria, hivi mimi kweli nimepewa hizi nguvu na Allah subhanahu wa ta'ala, nimepewa uwezo mkubwa, lakini nautumia vibaya uwezo wangu, naua watu wasiokuwa na hatia. Mtu kosa kidogo anikosea na muua, wengine hawana hata makosa. Maskini ya Mungu alikuwa akiwaua watu wale. Bwana huyu alikaa chini akafikiria sana, akafikiria sana, akajilaumu sana kwa vitendo ambavyo alikuwa akivifanya. Akaamua kuweka azma ya kurudi kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala na kufanya toba ili Allah subhanahu wa ta'ala amsamehe na kuwa Muislamu ambaye amenyoka katika dini yake na anamwabudu Allah subhanahu wa ta'ala. Sasa akaanza kutafuta mashehe mbalimbali na wanazuoni mbalimbali ili wamfafanulie ni vipi atafanya toba yake ili Allah subhanahu wa ta'ala aikubali ile toba. Akaenda kwa shekhe mmoja miongoni mwa shekhe wa miji ile, akamuelezea situation ilivyokuwa. Akamwambia shekhe, bwana, mimi nimekuja hapa nataka kumrejea Allah subhanahu wa ta'ala, nataka kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nina makosa makubwa ambayo nimeyafanya. Shekhe akamuuliza kwa hamaki, ni makosa gani ambayo umeyafanya ewe kijana? Yule mtu akasema, hakika mimi nimeua watu 99. Hivi sasa nimekaa chini nimefikiria kwamba hapana, ninamkosea Allah subhanahu wa ta'ala, nimemkosea Mola wangu, nimemkosea Mwenyezi Mungu, inabidi sasa nirudi kwa Allah subhanahu wa ta'ala, nataka nifanye toba ili Allah subhanahu wa ta'ala aniridhie. Je, toba yangu itakubalika? Na kama itakubalika, nifanye toba kwa namna gani? Shekhe, nielekeze. Shekhe baada ya kusikia watu 99 alishangaa. Baada ya kushangaa akamjibu kwa hasira sana yule mtu, akamwambia subhanallah, wewe kijana umeua watu 99, kijana wewe hauna huruma, hauna huruma hata na viumbe wa Allah subhanahu wa ta'ala, wewe ni mkatili. Lakini baada ya kuwa 99 ndio unamkumbuka Mungu kweli? Mungu atakusamehe kweli? Yale maneno yalimuudhi sana yule kijana. Shekhe alimwambia, wewe hausamehewi na Mungu, wewe bwana, wewe ni mtu wa motoni. Wewe alimpa maneno ambayo yalikuwa ni mabaya, ambayo hakustahiki kwa mtu kama yule ambaye alikuwa akitaka kutubia. Baada ya kusikia kwamba kumbe sina toba mimi, basi akaendeleza kazi yake ya mauaji, na mtu wa 100 alikuwa ni yule shekhe ambaye alitoa fatwa ile ya kwamba huyu hatosamehewa.
Madhambi yake yamekuwa mengi sana, watu 99. Basi aliamua kuongeza idadi ikafika 100 kupitia huyu shekhe ambaye alimpa haya majibu ambayo yule mtu kiufupi hakuridhika nayo. Lakini baada ya kumuoa yule shekhe, maisha yake yakawa yanamlaumu sana, akili yake ikawa bado haimpi majibu ambayo ni sahihi. Akakaa tena chini akajifikiria, hivi ni kwa nini mimi nisirudie kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala? Nishaua watu 100, nitaendelea kuua watu mpaka lini? Hivi Allah Subhanahu wa Ta'ala akinichukua leo, akinifisha leo, nitaenda kumjibu nini Mola wangu? Akamtafuta shekhe wa pili ili amueleze shida yake. Lengo lake ni lile lile la kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akamtafuta shekhe wa pili akampata. Baada ya kumpata akamueleza shekhe, mimi nimekuja hapa nataka kufanya toba kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala kutokana na maasi ambayo nimeyafanya. Toba yako ni ya nini? Shekhe alimuuliza. Akajibu kwamba mimi mpaka hivi sasa unavyoniona nimetumia upanga wangu huu na mkono wangu huu bila ya huruma ya aina yoyote, nimeua watu wengi sana, imefika idadi ya watu 100. Lakini nimekaa nikafikiria sana, nikasema hapana, Allah Subhanahu wa Ta'ala ataenda kuniadhibu adhabu ambayo ni kali sana. Naamua kurudi kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala, nataka nitubie mimi niwe Muislamu thabiti ambaye ninafanya ibada ambazo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameziamrisha. Basi yule shekhe akamsikiliza, mwisho wa siku akamwambia kwamba kijana, bwana we, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote. Inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah Subhanahu wa Ta'ala anasamehe madhambi yote, hata kama umefanya dhambi ya aina gani, dhambi kubwa ambayo inafanana sawasawa na povu la bahari, dhambi hiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala anaisamehe, alimradi tu ukimuomba toba na ukatubia kweli kweli, taubatan nasuha, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Kwa hiyo usijali, wewe fanya toba, Allah Subhanahu wa Ta'ala atakusamehe. Lakini nakuasa kijana, nakuasa wewe jamaa, wewe usije ukarudia tena hayo madhambi ya kuwaua watu na madhambi mengine yote ambayo unayafahamu ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameyakataza. Usije ukarudia tena, ili Allah Subhanahu wa Ta'ala akusamehe kikweli kweli, na ukirudi urudi katika njia ambayo ni sahihi ambayo Allah Subhanahu wa Ta'ala ameielekeza. Yule bwana alifurahi sana, akasema kumbe inawezekana mimi kumrejea Allah Subhanahu wa Ta'ala, kumbe inawezekana mimi kuwa tena Muislamu ambaye ni katika Waislamu wanaipambania dini ya Kiislamu. Kumbe inawezekana mimi hizi nguvu ambazo ninazitumia hivi sasa kuwaua watu wasiokuwa na hatia, nikawaua watu ambao wanaotokana na Uislamu na wenye kufaa kuuliwa kwa mujibu wa sheria ya Kiislamu. Lakini bado akawa na swali la msingi moja, akamuuliza shekhe, hivi ni njia gani nikiitumia nitakuwa nimefanya toba ambayo ni ya kweli kweli? Shekhe, nishauri, mimi sielewi mpaka hivi sasa, akili yangu bado haijachanganua ni toba aina gani ambayo ninaweza kuifanya mpaka Allah Subhanahu wa Ta'ala akamsamehe. Yule shekhe akamwambia kwa kumshauri, kwa sababu huu mji ambao unaishi hivi sasa watu wote wanakufahamu kwamba wewe mtu wewe bwana wewe ni muuaji wa hali ya juu. Kwa hiyo hata ukifanya toba na ukaendelea kuishi hapa, basi itakuwa vile vile tu, watu wanaweza kukukera ukaendelea kuwaua vile vile. Kwa hiyo mimi nakushauri, shekhe anasema kumwambia yule bwana, akimshauri ya kwamba ahame mji aende mji mwingine ambao uko mbali zaidi, akafanyie toba huko, aanzishe maisha mapya huko, kwa sababu kule hakuna anayemjua kama ni muuaji, anaweza akafanya ibada kwa utulivu na busara zaidi. Yule kijana alimshukuru sana yule shekhe, akamwambia, akampa kila aina ya shukrani na akaahidi kwenda mji mwingine kufanya toba, kutubia kwa Mwenyezi Mungu ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amsamehe na amrahamu. Akafungasha mizigo yake, akaelekea sasa, safari inaanza kuhama mji kwenda katika mji mwingine kwa ajili tu ya kufanya toba na kuanzisha maisha mapya ili Allah Subhanahu wa Ta'ala amrehemu na amsamehe madhambi yake. Safari ilikuwa ndefu sana, safari ambayo ndani yake ina lawama chungu nzima katika moyo wa ule bwana, akijilaumu sana, kwa nini nimefanya maasi haya yote, kwa Kwa nini yote haya yanatokea? Hivi mimi nimeshindwa kujizuia? Alimlaumu sana shetani, lakini pia akailaumu sana nafsi yake, akaweka azma ya kwamba akifika kule anapoenda, jambo la kwanza kabisa atafanya toba ambayo ni ya kweli kweli, taubatan nasuha, toba ya kweli kweli ambayo Allah subhanahu wa ta'ala kwa hakika anaamini atamsamehe. Lakini innama amruhu idha arada shay'an an yaqula lahu kun fayakun, kabla hajafika ule mji ambao alikusudia, ilibaki kipande kidogo tu amalizie, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah subhanahu wa ta'ala akamtuma malaika akaenda kuchukua roho yake. Yule bwana sasa amekufa, lakini alikuwa akikusudia kabisa akifika katika huo mji anaoenda akafanye toba na aishi maisha mapya. Baada ya huyu bwana kufa, malaika wakaenda sasa kuchukua roho yake. Malaika wale ambao wamepewa kazi na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuchukua roho za watu wema walifika pale, lakini pia malaika wale ambao wamepewa kazi na Allah subhanahu wa ta'ala ya kuchukua roho za watu wabaya na watu waovu, lakini pia walifika pale. Sasa kukawa na sintofahamu kati ya malaika wa pande mbili, wale ambao wanasema bwana huyu kijana huyu bwana huyu ni mtu wa peponi. Kwa sababu gani? Kwa sababu alikiri makosa yake, akaenda kutafuta fatwa kwa shekhe, shekhe akamshauri atoke ahame mji aende mji mwingine akafanye toba. Na huyu mtu aliyeka azma, innamal a'malu binniyati, aliyeka nia ya kwamba akifika huo mji ataenda kufanya toba. Lakini malaika huku anasema hapana, mtu huyu ndiyo kweli aliyeka nia kufanya toba, lakini je, toba yenyewe aliifanya? Hakuifanya toba, kwa hiyo bado hajatubia huyu, huyu ni mtu wa motoni. Basi akawa mzozo mkubwa. Malaika wa peponi anasema huyu ni mtu wetu wa peponi, hao huku anasema ni mtu wa motoni. Jibril alayhi salam akaenda pale kuamua ule ugomvi. Ugomvi ule uliamuliwa kwa njia hii hapa. Jibril alayhi salam akasema huyu mtu Allah subhanahu wa ta'ala alijua kabisa nia yake kwamba aliamua kuhama mji na kwenda mji mwingine kufanya toba. Kwa hivyo hapa tuangalie umbali aliyotoka na umbali anaoelekea. Umbali upi ni mrefu? Kama ikiwa umbali anaoelekea ni mrefu zaidi kuliko aliyotoka, basi mtu huyu anastahili kwenda motoni. Lakini kama ikiwa umbali aliyotoka ni mrefu zaidi kuliko anaoenda, manake amebakisha kipande kidogo tu amalizie kwenda katika mji ambao alikusudia, basi mtu huyu anastahili kwenda peponi, kwa sababu kafanya jitihada kubwa sana ya kutembea masafa marefu kwenda kufanya toba, lakini Allah subhanahu wa ta'ala hakukadiria hilo, akaamua kumchukua uhai wake akiwa njiani. Basi harakati za kupima zikaendelea. Baada ya kupima, majibu yaliyotoka ni kwamba yule bwana njiani ya pale alipokufa, kutokea pale alipotoka mpaka kule anapoelekea, kwamba anapoelekea ni sehemu ndogo imebaki ili akamilishe safari yake na kwenda kufanya toba. Basi ugomvi ukaishia pale na ikawa ushindi kwa malaika ambao walimchukua kwa ajili ya kumwandaa maandalizi mema ya kwenda peponi. Ndugu katika imani, ndugu mfuatiliaji wa Zahmid TV, kufikia hapa ndiyo mwisho wa hiki kisa, lakini mafunzo tunayopata ni kwamba la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia. Haipaswi kwa Muislamu sahihi kabisa, haipaswi kwa Muislamu wa kweli kukata tamaa katika rehma za Allah subhanahu wa ta'ala. Hata ukifanya madhambi mengi zaidi, Allah subhanahu wa ta'ala yaghfiru dhunuba jamia, anasamehe madhambi yote. Dhambi yoyote ambayo umeifanya ukasema bwana, hii dhambi ni kubwa, mimi sidhani kama Allah subhanahu wa ta'ala atanisamehe. Hapana, unakosea. Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Cha kufanya tu ni kukaa chini, kutafakari makosa uliyofanya, kutafakari makosa ambayo tumeyafanya, ili tumrejee Allah subhanahu wa ta'ala na tufanye tauba ambayo ni ya kweli kweli, na tuahidi kwa Allah subhanahu wa ta'ala kwamba hatutorejea tena yale makosa ambayo tumeyafanya, ili Allah subhanahu wa ta'ala atusamehe. Ndugu mfuatiliaji wa Zahmid TV, mpaka kufikia hapa sina cha ziada zaidi ya kukwambia usisahau kusubscribe channel yetu ya Zahmid TV, lakini pia unaweza ukaachia komenti zako, usisahau pia kushare ukiwezekana. Ndugu yako Abdulaziz Hilal, mpaka wakati mwingine, Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Zahmid TV.